So niko na Joh Makini hapa live kwenye The Cruise EastAfricaRadio. EastAfricaRadio guys, sorry. Mwamba,
Yes sir.
my brother, mambo vipi?
Fresh kabisa mzee,
Tuko vizuri kabisa. Wabobezi.
Yeah, kubobea ni muhimu. Consistency is the key.
Consistency is the key, man. Nimekuwaga ni key yako, ni kodi yako unaiongelea sana hiyo consistency, Joe, consistency. Tupe siri ya consistency na mafanikio ya Joh Makini.
Yes. Of course. Of course, yeah.
Tupe
Consistency ni sio kila mtu anaiweza, kwa sababu ni lazima yani ni kitu ambacho hakiji tu hivi hivi, lazima uwe unakifanyia kazi, na unapokifanyia kazi vizuri, uwe katika kitu chochote ambacho unakifanya, lazima utapata matokeo mazuri, kwa sababu matokeo ya kitu chochote ni kutokana na jinsi ambavyo unakifanyia kazi. So ni lazima uwe na consistency kwenye kitu chochote ambacho unafanya, hata kama unampenda mtu pia consistency ya jinsi ambavyo utaendelea kumpenda kila siku vizuri, vile vile ndio jinsi ambavyo mtaendelea kudumu na kuishi.
Yeah, man.
Yeah.
Last time piga makasia ikawa kitu fulani hivi slogan, najua piga makasia hakuna kumpasia, neno fulani tofauti, maana kubwa.
Yeah.
This time bobea, neno fulani hivi tena ni kibobezi kwa watu ambao wako deep wanaelewa ni vitu fulani tofauti. Ideas za tofauti, maana kubwa.
Yes.
Ukiwa na maana gani Mwamba?
Mimi lengo langu la kwanza la kusema kweli inakuwa ni kuburudisha watu, lakini at the same time nakuwa najaribu kuangalia namna ambavyo watapata elimu fulani kwenye kile kitu ambacho nawalisha. Kwa hivyo haya mengineyo sasa ni mambo ya kubarikiwa tu na Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vingine huwa havipangwi, vinakuja tu automatically.
Tukiongea kuhusu bobea na comment ya moja kati ya presenters noma kabisa wa entertainment kutoka Kenya, Shaffie Weru, umeelewa?
Yes sir. Yeah.
Comment nzito kabisa, yani Bobea has translated bongo flavor, bongo music to worldwide.
Yes sir.
Nimeona umeipost ile, kwako ina maana kubwa sana ile Joh Makini.
Sana sana, sababu unajua Shaffie, by the way, kwa wasiomjua Shaffie Weru ni one of the media person wakubwa sana Kenya. Yule alikuwa Radio Kiss FM, ni mtu fulani mkubwa kwenye entertainment wa Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo ni mtu kwanza ana ufahamu mkubwa, ana experience kwenye game na sio yani mtu wa vitu ambavyo ni classic, yani sio mtu tu wa kukurupukia vitu. Kwa hiyo kwa comment, kwa yeye kuongea vile, maana yake anajaribu pia kuwaamsha waliolala. Yani msilale, hamwezi kulala kwenye kitu kikubwa kama kile bro.
Nakuelewa?
Yeah.
Unahisi bongo
Kwa mimi kwangu ina maana kubwa sana. Naona ananisaidia watu kama wale, naona kama wananisaidia kwa sababu watu, people need to understand kuna kelele, matukio, matamko na muziki.
Yeah.
Sasa huu ni muziki, weka mbali makelele, matukio na matamko yote, huu ni muziki. This is how it's supposed to be.
Yeah.
Yes.
Noma sana man. Unaichukuaje comment nzito kama hiyo kutoka kwa mtu mzito wa nje la taifa lako?
Mimi naichukulia kama nilivyokuambia, kama anawaamsha ambao bado wamelala juu ya hilo swala na anawakumbusha, na kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua, ni kwangu inakuwa inaniongezea zaidi kwamba sasa hapa baada ya wiki mbili nawawekea tena jiwe lingine.
Anakuwa amekuonyesha kwamba vitu vinaenda, uongo?
Amekuwa I know Shaffie, kwa hiyo akiongea anajua anamaanisha. Yeah.
Joh ni moja kati ya mimi Tony 16 naweza nikasema wana mapinduzi ya muziki wa hip hop Tanzania kutoka kwenye kusound na kuonekana local kuja international kusound. Hata kama Joh atafanya muziki wa Kiswahili, ila the way ambavyo utasound na nini, ona kabisa ni rafiki kwa masikio ya mtu yoyote ule ambaye anapenda muziki mzuri. Umeelewa?
Yes.
Imekuwa ukifanya hivyo kwenye sound za international pia, ngoma kama Nusu Nusu, Don't Bother, Kataleta umefanya na Davido ile Perfect Combo na nyingine kibao tu.
Yeah. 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 Yeah.
Ni ngoma za tofauti sana na ni kipindi ambacho Joh kiukweli yoyote ambaye anafuatilia muziki alikuwa akifuatilia anaona kabisa yes, kuna betri fulani hivi limeongezwa, speed imeondoka, ni international vitu kama hivyo.
Yeah.
Nataka niulize hivi, kwa nini speed ya collab za nje, locations plus directors wa nje imepungua kwa Joh Makini tofauti na zamani? Ni aina ya soko labda la game letu, jinsi ambavyo unaweka na unachokipata, Au tayari ile target ambayo walikuwa wanaitaka Joh mara ya kwanza imefikiwa ndio maana iko hivi sasa hivi?
Location, yani tulikuwa tunaenda South Africa kufanya music video kwa sababu tulikuwa tunafuata directors wa South Africa na mazingira pia, na tulikuwa tunatafuta ile quality ambayo na sisi tunaweza tukacheza kwenye hiyo platform ya kidunia, yani you know what I mean?
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna directors kama kina Ivan ambao wanafanya vitu katika hiyo quality ambayo inaweza kutazama katika hiyo level. So hatuna sababu yote ya kwenda South Africa tena kushoot video. Labda tufuate mazingira, lakini sio kwenda kutafuta quality, you understand?
Yeah.
Yeah, na collab ambazo mimi nilikuwa nimefanya za kimataifa, mtu anaweza akadhani labda kuna kipindi nilikuwa na mkakati au kampeni yangu ya kufukuzia kupata hizo collab. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Ni vitu ambavyo vilitokea kutokana na mimi nilikutana na hao wasanii.
Ah, so mlikutana vitu vikatokea, hukupanga kuwatafuta.
Vitu vikatokea. Yes, of course, sababu wasanii tuna lugha ambayo tunaongea, tunajuana. Yeah, kwa hiyo huwezi kusema eti nimeacha kufanya, nitaacha kufanya, au huwezi kujua kesho nitakutana na nani. Na mimi naamini nikikutana na msanii yote mkali, tukikutana, akinisikia, nikimsikia, we can do something.
Yeah.
Yeah.
Impact inakuwa ni tofauti lakini kufanya international collabs Joh Makini. Kuna yeah.
I know and I understand, lakini mimi nitakwambia nyinyi mnakariri kwamba international ni lazima mtu afanye collab na msanii wa nje, which is wrong.
Yeah.
Sisi we international here from kutoka hapa kwetu kwenda huko nje nao. Kama wao wanavyomsikia msanii wa Nigeria wanamuona international, wao wanapotusikia sisi wanajua hiyo ni level ya international. We international as we speak right now. Kwa hiyo kikubwa ambacho inatakiwa kufanya ni kutengeneza tu muziki mzuri na mangoma kama Bobea ambayo yanaweza kucompete kwenye international platforms.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi au kuna namna yoyote labda zile back to back international collab zako kama Perfect Combo labda na Chidinma, ile Kataleta na Joe Don Badha na marehemu AKA, kuna namna zilikufikisha sehemu labda ambapo Joh Makini kama msanii hakuwahi kufika before kwa kazi zake, pengine baada ya zile collab zikakufanya ung'ae sehemu kama hizo?
Mimi naamini hakuna, yani mimi naamini kila mziki wangu niliofanya kwenye career yangu, kila mziki umeplay part yake kubwa kwenye career yangu. Siamini kama kuna mziki ambao labda ulikuja ukafanya, yani kila mziki umekuwa na part yake, yani hakuna mziki ambao unauzidi mwingine kwa namna ambavyo umebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nyimbo zangu zote ninazofanya na watu na ninazofanya mwenyewe zote zina impact tofauti kwenye game yangu.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mi Joh nimesimama sana kama balozi kiukweli wa ngoma yako inaitwa Mchele, au sio?
Karibu sana. Yeah.
Umefanya na Lunya. Naijua vizuri sana ile ngoma, uliachia Agosti 23 mwaka 2019.
Yeah. Yeah. Yes.
Nimekuwa nikisikia sana ngoma ya Wizkid Joro.
Yeah.
Ameiachia Septemba 30 mwaka 2019, mwaka ule ule mwezi mmoja baada ya wewe kuachia.
Yeah.
Ukisikia beat, ukisikia sound, unaona kabisa yani Joro ni mchele, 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 Joro, Joro, Joro.
Yeah.
Watu wengi nawaambia hii kitu inawezekana, wengine wanakataa. Nataka nisikie kutoka kwako. Kuna watu hawaamini kama Wizkid na timu yake wanaweza wakawa wamesikia ngoma ya Joh Makini then wakachop au kukopi baadhi ya vitu kwenye beat na ikawa hivyo, au pengine kulikuwa kuna communication, mawasiliano ambayo yalifanyika kati ya timu ya Wizkid na timu ya Joe kwa sababu ya mfanano au kutumia kitu ambacho kina sound kama beat lako la mchele.
Unajua, cha kwanza wasiojua Watanzania wengi ambao wanafikiria kizamani, wanafikiri tunaishi kwenye kisiwa. Hatuishi kwenye kisiwa, tunaishi kwenye dunia. Mambo yanayofanyika Tanzania yanatazamwa na nchi mbalimbali, yani jinsi ambavyo tunasikiza muziki wa Nigeria na wao wanasikiza muziki wetu vile vile tu. Kwa hiyo wimbo unatoka hapa leo, wakina Davido, kina Wizkid wanazisikia sababu they follow us,
Yeah.
wanafuatilia kwa sababu wanatujua na wanasikiza muziki yetu. Kwa hiyo anything can happen. Siwezi kusema kwamba mimi I'm very sure 100% kwamba yeye alikopi, lakini labda sometimes mawazo yanakuwa yanagongana, you never know.
Yeah.
Lakini najaribu kusema kwamba ingelikuwa wimbo wake ndio umetangulia alafu nikaja mimi, Watanzania hapa wangepita matarumbeta barabarani na maandamano.
Hapo sasa. Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Lakini hiyo wameona kama hata kama ni kweli lakini haiwezekani. Yani they don't believe katika kitu ambacho Mungu amewapa, you know what I'm saying? Wanaona kama vitu bora ni vitu ambavyo wanavisikia nje sometimes.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe wanaamini kabisa kwamba msanii kutoka Tanzania hawezi kuijua wimbo na msanii kutoka Nigeria.
Lakini wanakuwa haraka sana kunyoshea vidole wasanii wa Tanzania kwamba wameiba kitu fulani, kitu fulani, sehemu fulani.
Yeah man, maana
Kwa hiyo nafikiri waachane na hiyo huka ya kutokuamini kwamba wana wasanii ambao wana uwezo mkubwa. Waachane kwanza nayo hiyo ambao wanayo, na wasapoti kitu chao, kwa sababu ndo utamaduni ambao unaweza kutufanya tufike mbali wote kwa pamoja.
yeah.
Yeah.
Noma. Uli notice lakini hiyo ya Wizkid ya ngoma yake ya Joro na ngoma yako, eh?
First time nimesikia hiyo ngoma tu mimi mwenyewe nikajiambia moyoni, ningekuwa ni mimi nimekuja sasa hivi Wizkid alitoa wimbo wa before. Kama nilivyokuambia bro, ingekuwa hivyo nilivyokuambia.
Shida.
Sababu mwenyewe niliona mbona yeah, this kama hii yani
Kwa sababu ilikuwa ni mwezi mmoja baada ya wewe kuachia.
baada ya wimbo. Lakini mimi nikasema tu kwa kuheshimu mawazo, nikasema inawezekana mawazo yamegongana au you never know.
Noma.
Inatokea sometimes kufanana ya.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Joe ni aje? Joe ni aje? You good? Okay, kuna kitu umekisema hapo kuhusiana na kuwa na mziki wetu tu sio lazima ufanye feature ndo mziki wetu wa kimataifa, si ndio eh?
Yes sir.
So kuna ngoma nyingi sana ambazo zimetoka sasa hivi zina hadhi ya kimataifa lakini hazipewi kipaumbele kwenda mbele. Unahisi tatizo kubwa liko wapi?
Kama zipi? Tajiri.
Be?
Kama zipi anasema?
Nitajie.
Kuna ngoma za Harmonize ambazo amezifanya ambazo hazijapewa nafasi kubwa sana mbele huko. Kwa mfano kama kuna ngoma ambayo ameitoa na Ice huko Kenya, Uganda bado haijaanza ku make noise, lakini pia kuna ngoma ya Country Boy, Country Wizzy, ngoma ya Bruce Africa pia imefanya vizuri, lakini huko mbele hazijapewa nafasi kubwa huko Nigeria wapi. Unahisi tatizo kubwa liko wapi? Lipo hapa kwetu au lipo huko mbele bado hawajatuamini wa Tanzania kwamba tunaweza tukafanya?
Suala la kutokuamini au kuamini hilo halipo, kwa sababu yani ni either unaweza ama huwezi. Hakuna mtu hajakuamini au hakuamini. Uwezo mimi naamini upo, na mimi nachokiona hapa mbele ni swala tu la muda. Ni swala tu la muda, watu waendelee kujifunza na kufanya, kujaribu kuendelea kutengeneza tune ambayo unaona kabisa hii inaenda ku cross borders.
Okay.
Ulisoma, unaweza ukapiga ya kwanza isiende, ya pili, ya tatu, lakini tukiendelea kufanya, yani consistency ikiwa nzuri, yani itatokea tu, zitaanza kutokea tu nyimbo kutoka Tanzania zitaenda zitakuwa global.
Yeah.
Hawa wasanii wote ambao wanafanya jitihada zao wasibezwe hata kidogo, wanatakiwa wapewe support na yani waendelee kufanya kile ambacho wanakifanya.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa pia tuaminiki Jo mpaka kwenye show. Kuna show ilikuwa inafanyika this weekend Afro Nation. Tanzania hakukuwa hata na mtu mmoja ambaye alienda kufanya show kwenye Afro Nation ambayo pia inafanyika Afrika. Sio umeelewa? Ni show ya Afro, ni ya Afrika.
Yeah. Yeah.
So mimi nataka nijue kwa upande wako kwamba tutegemee maybe siku moja Mtanzania mmoja atatoka kwenda kutuwakilisha huko mbele au bado tuendelee kusubiri subiri kwa sababu bado huo mziki ambao tunauhitaji, mziki wetu wa Tanzania haupo kwa sababu sasa hivi amapiano ime take over Afrobeat, watu wengine wa Tanzania wanafanya mziki wa Afrobeat ambao ni wa Nigeria.
Moja kwa moja kusema kwamba kwa nini hamna msanii wa Tanzania aliyeitwa, hatuwezi kujua. Labda kuna wasanii wa Tanzania ambao walitakiwa kwenda kwenye hilo tamasha wakashindwa kwenda kwa sababu labda wameona watu wa hilo tamasha hawalipi vizuri.
Okay.
Inawezekana kuna watu ambao wamekuwa approached kwenye hayo matamasha lakini wameona hakuna maslahi.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kujumlisha kusema kwamba hakuna msanii wa Tanzania alienda kuimba kwenye Afro Nation. Are you sure kwamba hakuna msanii ambaye ameapproachiwa na hilo tamasha labda akaona kwamba halina maslahi kwa upande wake?
I feel you. Nakuelewa sana Mwamba.
So yani hatuwezi kutoa hukumu kwa kuweka watu wote kwenye group moja, yani like
Yeah man. Mwamba, Mwamba tuliongea kuhusu issue ya wasanii copying hizo kama Wizkid pengine alisikia ngoma yako na vitu kama hivyo na mambo kama hayo.
kwa mitazamo yetu, yani yes.
Lately kumekuwa na stories za wasanii wa Tanzania kuiba ngoma za Nigeria. Wametrendisha sana hiyo wa Nigeria. Nataka nipate take ya Joh Makini, wewe kama msanii, kuhusu haya mambo ya copying, sampling na vitu kama hivyo kwenye muziki. Knowledge yako wewe, kitu gani ambacho unaamini kuhusu haya mambo?
Mimi naamini katika sampling na inaruhusiwa. Inaruhusiwa hata kukopi, lakini sasa kukopi kila kitu hapo kina makubaliano tofauti.
Okay.
Yani unaweza kukopi kitu cha mtu lakini kwa ridhaa yake.
Kwambia bwana, mimi nataka nikopi wimbo wako nifanye kitu fulani, mkakubaliana, yeye akakupa terms and conditions, ukakopi ukafanya.
Yeah.
Hiyo pia nayo inaruhusiwa, ina makubaliano yake tu, wala haina shida.
Yeah.
Sampling inategemea una chop kutoka wapi mpaka wapi, kwa sababu zile zinalipiwa kwa zile sekunde ambazo umetumia kwa urefu. Kuna sampling nyingine kama labda mtu alikufa miaka 50 iliyopita, inakuwa ni ruksa kwa mtu yote kufanya na inakuwa ni free, yani huwezi kuchajiwa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakubaliana na vitu vyote hivi inawezekana, lakini kwa makubaliano, kila kimoja kina makubaliano yake.
Kwa sio dhambi kwenye mziki.
Sio dhambi, inakuwa dhambi tu pale unapokopi kitu cha mtu bila makubaliano na yeye. Do you understand, bro?
Yeah. Yeah man.
Yeah. Kwa kama kuna watu wanakopi vitu vya watu bila makubaliano na hao watu, ile kule sanaa hiyo sio poa, itakiwa haijengi na bomoa.
Yeah man.
Yeah.
Noma, Joh Makini, sisi tuko worldwide hapa, watu wanatusikiliza kupitia www.eastafricaradio, tune in everywhere like we global. Una mashabiki, una watu ambao wanapenda mziki wako nje ya Tanzania, nje ya Africa probably. Pengine yeah man, pengine kuna plan yoyote labda hata kama sio mwaka huu, next time, next year, whatever.
I know that.
Joh Makini labda tutegemee atatangaza au kuandaa tour yake ya kimataifa. I don't know itakuwa ni East Africa, itakuwa ni Africa au dunia nzima.
Yeah.
Yeah. Maybe Joh Makini World Tour.
Tunaelekea huko, na katika kuelekea huko ndo tupo kwenye kujenga. Na unajengaje sasa? Unabobea zaidi kwenye kutengeneza tune ambazo zitavuka mipaka, yani ambazo mtu yote akisikiliza hata kama haelewi vizuri unachoimba, lakini jinsi unavyodeliver anaweza akadance akaimba.
Yeah.
Ndio tunaweka ngoma kama hizo, alafu inshallah kila kitu kitaenda kama tunavyokipanga, na tutaanza kufanya show tukiwa na material ambayo yatatusupport. Hatuwezi kwenda kinyonge.
Yeah, so kinyonge.
Yeah, sio kinyonge.
Noma sana. Sema wasanii wa hip hop imekuwa kinyonge sana kwenye hizo tour international, Kenya wapi hata East Africa tu zinakuwa ni nadra sana tofauti na wanaoimba. Kwa nini?
Mimi nitakuuliza swali moja tu, kwa sababu wasanii wanaoimba ni wangapi wanaenda na wangapi hawaendi katika idadi ya wasanii wanaoimba?
Yeah. Wasanii wanaoimba ni wengi, wanaenda wachache, lakini hip hop wako wengi pia hawaendi hata kwa uchache.
Wasanii wanaoimba ni wengi mno, yani ukilinganisha idadi ya wasanii wa hip hop, hata kama tunaenda watatu au wawili, bado sisi ni wachache sana kwenye kutukompea na wasanii wa kuimba kwenye group moja.
Okay.
Lakini mimi naamini hiyo ni swala tu la muda.
Yeah.
Ni swala ambalo kama ulivyoniuliza na umesema watu wanasikiliza, maana yake pia kuna wasanii wa hip hop watakuwa wanasikiliza. Kwa hiyo hiyo pia ni homework.
Yeah.
Tupambane tuwe wengi wengi kwenye hayo mambo.
Yeah man.
Yeah.
Yo, Mwamba, thank for your time my brother. Tumekuwa blessed sana kupiga story na wewe usiku wa leo.
Hamna noma chief, pamoja sana chief.
Cheers brother, cheers bro.
I bless you, maji.
Haya. No, ni muda tu kwa ni bei watenda international akina hip hop na nini.
Yeah. Yeah, afu hip hop ina run duniani sasa hivi.
Exactly. Yani kila sehemu ya dunia.
Yani ni hip hop. Hata UK huko wanafanya madrill huko, ni hip hop hiyo.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ina run dunia. Basi tu ikifikaga muda ya Afrika kidogo hip hop, Afrika tu kwa ujumla hip hop kidogo kama haipo kivile kama huko Marekani.
Yeah.
Maybe ni maswala tu ya muda kweli.
Sio si tuko hapa man, disturbing. Umetoka kumsikiliza hapa Mwamba wa Kaskazini Joh Makini, Kido the DJ umemsikiliza hapa na atafuata pia of course kwa sababu namna hakuna. Koni Bailey yuko hapa kwa